Nimepita mabanda machache kuona hali, nimeridhika na maandalizi na mwenendo wa mpango mzima kuandaa sherehe hii hapa mkoani Mbeya. Hongera sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Ningetamani nipite maeneo yote, lakini nimepita maeneo machache sana. Ni yale tu ambayo nilikuwa nagusa hapa. Nini nimejifunza huko? Yako mambo mazuri sana kwenye mabanda. Kunaweza kupata elimu mzuri sana ya namna ya kushiriki kwenye sekta ambayo hapa ipo. Nataka niwahamasishe wana Mbeya, piteni kwenye mabanda siku zote hizi za maonyesho mpaka tarehe 8. Jua kwenye banda hilo wanaonyesha nini. Anza kujenga matamanio ya kushiriki kwenye mpango huo. Na kwa bahati mzuri kila mpango na kueleza mpaka faida zake na changamoto zake, na wao na kusaidia namna mzuri ya kutatua changamoto hizo. Niwasihi tuendelee kushiriki kupita kwenye mabanda. Twende tukapata maelezo ya banda hilo na kazi wanazozifanya. Liko eneo litakuhamasisha kujiunga nalo. Na hiyo ndio fursa nyingine. Si lazima kilimo tu. Unaweza kuwa mfanyabiashara wa kusafirisha hata parachichi. Leo parachichi zinalimwa sana kwenye kanda hii, nyanda za juu kusini. Nilienda Njombe, nimeona shamba la kijana tu kubwa tu. Nimeenda kule Busokelo, nimekuta shamba na kiwanda kikubwa tu. Na nasafirisha. Ingia kwenye sekta. Kilimo sio kulima tu, lakini pia viwanda, usafirishaji na biashara nyingi tu. Tumeona na utaona kukuta huko. Anza kuhamasika leo kupitia maonyesho haya. Haya maonyesho yawe na tija. Mmemsikia mbunge wenu, spika wetu, anaiomba serikali kufikiria zaidi ili maonyesho haya yabaki mkoani Mbeya kwa miaka mitatu minne mfululizo, iwe ni jambo endelevu. Sina jibu leo, lakini wizara imesikia. Wizara ina utaratibu wake. Ili mradi ametamka mtu mkubwa, muhimili mzito. Si mmeusikia muhimili? Ninyi wana Mbeya mna bahati nyie. Mkichagua vitu mnachagua kweli. Mkichagua vitu mnachagua kweli. Mmeusikia muhimili? Mheshimiwa Waziri wa Kilimo, muhimili umesema, umetumia lugha ya kuomba. Mimi nakuachia wewe. Sasa kuliingilia hilo. Kwa hiyo yote haya anataka nyie mpate fursa. Kwa lazima mjitokeze kuzitambua hizi fursa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na timu yako ya maandalizi, mmefanikiwa sana mwaka huu. Mmefanikiwa sana. Nyie wachokozi nyie. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, wewe na secretariat yako mmefanya vizuri sana. Na mkoa wa Mbeya mwaka huu kuwa mkoa na wewe. Yaani Mbeya makamu wa rais amekuja, waziri mkuu amekuja, na rais anakuja. Wataka kuipita Dar es Salaam na Dodoma nini? Wanasubiri sana. Hata Dodoma makao makuu. Mheshimiwa Naibu Waziri, Mheshimiwa Waziri wa Kilimo yuko hapa na ni kwao, na wewe umeomba ibaki hapa, atapeleka kwake. Lakini nataka niwaambie, mmepata viongozi wabunifu. Na timu hii kuna mnavyofanya kazi, na sisi tunaona kama leo viongozi wote wa nchi hii wanakuja hapa na Mheshimiwa Rais anakuja, lazima muone kwamba jambo hili ni muhimu sana. Lakini nimesema kwamba nimepita kwenye maonyesho, nimeona. Wito wangu wale wote ambao mmeleta maonyesho yenu hapa, tusiwe na tabia ya kuleta hivi vitu kwenye maonyesho tu tukaonyesha ubora wake, na ili mradi mnasema hii ndio uzalishaji wetu, basi mkipata oda hapo hapo mpeleke hiyo oda. Msishindwe kuipeleka oda kwa kuwa mlileta jambo zuri kwenye maonyesho tu.
Nimeenda kuona ng'ombe pale, ng'ombe mwenye uzito wa kilo 685 na mwingine 800. Geuka tu nyuma hapo, ng'ombe kilo 20 20.